Kwamba inafanya kazi. Neguo hapa Kenya tumejenga shule za teknolojia, Technical Training College 150, na tumejenga hapa Murang'a. Mulikuwa na college moja peke yake pale Michuki ya teknolojia, lakini sasa tumejenga colleges 6 ikiwemo ya hapa Kiharu. Neguo. Na sababu yetu ya kufanya hivyo ni kwa sababu tunataka hawa vijana wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio wapate nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Neguo. Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Sababu hiyo vile vile ndio tulisema wakati tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima za Murang'a. Mulikuwa na watu 45,000, 45,000 ndio walikuwa na stima. Leo tumefikisha watu 170,000, tumeweka stima kwa watu wa Murang'a County. Tunaelewana jameni? Neturaiguithania. Neturaiguithania. Tunaelewana? Lakini mnajua hivi, sawa sawa, nafasi ya serikali tuliyounda sasa, tutakuwa na nafasi ingine ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8. Muko na hiyo habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutaunda serikali ingine? Muko na habari? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi watu wa hapa Karuri, inywe more ya andu a gũbangwo? More ya andu a gũbangwo? Ate? Ate? Ate atia? Ate mnasemaje? Ala, kumbe mko mbele namna hiyo. Sasa mimi nawauliza, so wale wanapangana kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Karuri, nyinyi watu wa Kiharu, wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Ndio tumekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu ya kwamba safari hii tunataka kuunda na nyinyi hiyo serikali inayofuata ya tarehe 9 mwezi wa 8. Neguo. Na mimi nataka niwaambie, ile serikali mlitupatia mimi na Uhuru Kenyatta, sawa sawa, si tumejenga reli, si tumejenga mabarabara, si tumeunganisha stima, si hata TTI tumejenga. Lakini hii serikali ya tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka kutengeneza serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo, tunaelewana? Hiyo kazi yote tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta. Lakini wakati hii mtu ya kitendawili alikuja kwetu, akakoroga serikali yetu, akavuruga chama yetu, akasambaratisha mpango ya Big Four, akatuletea mambo ya rege. Sasa ndio hiyo mambo yote imekwama. Lakini kuna Mungu mbinguni. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kusimamisha reggae. Neguo, tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa na ndugu zangu hawa. Tumekuja tuwaulize jameni kwa unyenyekevu. Hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tuanze na hawa vijana. Tuko na vijana karibu milioni 4 Kenya, wakiwemo wa hapa Karuri.
Wakiwemo wa hapa Murang'a ambao hawana ajira, wako na certificate, diploma na degree. Ndio tunasema priority yetu ya kwanza, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, ili hawa vijana waweke pesa kwa mfuko, wajisimamie, wasimamie familia zao na watujengee taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo vijana wa hapa Karuri, mtu asiwakuja hapa akawaambia vijana tibim, mwambie hapana. Vijana wanataka ajira, hawataki tibim. Ama namna gani? Neguo. Namba ya pili, tunasema tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, na ndio tunasema wera ni wera. Neguo. Tunasema hata kama biashara yako ni kidogo, shida ya mwananchi wa chini ni kwamba mwananchi wa hapa chini biashara yake ni kidogo, hana pesa ya kuinua hiyo biashara kwa sababu ananyanyaswa na mashailok, amekaliwa na Fuliza. Ndio tunasema tutachukua pesa ya serikali safari hii tuweke kwa biashara ya mtu wa chini, ndio tuinue kila mtu kutoka chini tupandishe ngazi. Ndio tunasema bottom up. Tunasema bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa nione wao? Neguo. Ama mnataka tuendelee kungojea ile ya juu ya tujui itafika lini? Si jameni, tuanze hapa chini safari hii ndio tupande na kila mtu. Neguo. Kwa sababu ukiona mtu wa hapa chini analipa interest ya 10% per day, yule wa kule kampuni kubwa analipa 10% per year. Ndio tunataka tubadilishe kila mtu, tuinue biashara ya kila mtu, ndio tuhakikisha kwamba Kenya hakuna wengine wanabaki nyuma, tunaandamana pamoja tukienda mbele. Jambo la tatu, tunasema kilimo lazima iweke pesa kwa mfuko ya mkulima na mfuko ya mwananchi. Neguo. Na njia ya kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, tuongeze mazao ya mkulima, ndio kila mkulima apate soko ya sawasawa, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya avocado, kama ni ya maziwa, ndio kila mkulima apate mapato zaidi, na tumsaidie na bei ya sawasawa, na tutahakikisha kwamba kuna sheria inalinda mazao ya mkulima asinyanyazwe na mambo ya makatel na mabroka, ndio kila mkulima aweke pesa kwa mfuko kwa sababu ya mazao yake. Neguo, tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema hivi, watu wengi bado wanapoteza mali yao. Mtu akikuwa mgonjwa anaenda hospitalini, bili ya hospitali inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 5. Unauza shamba, unauza ng'ombe, unauza mali yako. Tumesema hiyo maneno ya watu kuuza mali yao kwa sababu ya mambo ya mahospitali, sasa tutaweka bima ya kila Mkenya, na tunasema kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Neguo, tunaelewana? Na mimi nataka mnisikize vizuri. Tumesema hivi, kila mtu atalipa kulingana na mapato yake. Mimi kama deputy president nalipwa pesa mingi, nitalipa juu kidogo. Mama mboga ambaye pesa yake ni kidogo, tumupunguzie alipe chini kidogo. Alafu yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa, tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu awe na bima ya afya, na kila mtu akigonjeka aende hospitalini na asiuze mali yake. Mambo ya gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya NHIF, ndio tutengeneze Kenya ya usawa. Neguo, Nĩtũraiguithania watu wa Karuri, tumeelewana, tumekubaliana. Hiyo kazi ingine yote ambayo inaendelea, tuko na mifereji ya maji katika Wango Ward hii yenu karibu kilomita 100, na kwa sababu tunataka kufikisha maji kwa nyumba ya kila mwananchi. Mimi nataka niwaeleze hiyo kazi tutakuja tuichukue kutoka mahali ilipo tupeleke mbele, kwa sababu hiyo kazi ndio tulipanga na rais wetu Uhuru Kenyatta. Na sasa ile mtu ya kitendawili kama hangetukoroga, hiyo kazi ingekuwa tumemaliza saa hizi, ama namna gani? Neguo. Sasa watu wa Karuri, mimi nataka niwaulize, si mnajua sisi tunashindana na huyo mzee wa kitendawili, eh? Si ni kweli? Mimi nauliza nyinyi, mimi nataka niwaulize, si sisi ndio tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukatengeneza serikali 2017, tukatengeneza serikali, tumejenga reli, barabara na mambo ile ingine yote. Sasa mimi nataka niwaulize, yaani mnataka kuniambia watu wa Karuri, sisi hawa watu wote karibu milioni 10 ambaye tulipiga kura 2013 na 2017, yaani mnataka kunieleza hakuna mtu anaweza kutuongoza sisi wote mpaka tunaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Surely, surely, sio ni madharau makubwa sana? Hiyo inawezekana kweli? Na ndio mimi nauliza nyinyi jameni, sawa sawa, mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye, wakati tulienda hata tukastakiwa kule Hague kwa makosa ambayo hatukukuwa nayo. Kwanza yule mwenye kupanga tupelekwe Hague, si ni huyu mtu ya kitendawili huyu? Ama sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye, kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Sasa mimi nimemwambia ndugu yangu rais, my brother, hata kama hutaki kusimama na mimi, si uniwaachie tu huyu mzee wa kitendawili, wewe ukae kando, mimi nimalizane na huyu mzee wa kitendawili. Ama namna gani? Si namna hiyo? Si Uhuru aniwachie hii mzee ni ama kwa sababu unajua sasa hii kitendawili kwa sababu ya ukora ameenda kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta. Nikijaribu kupima hivi nakuta ni Uhuru Kenyatta, najaribu pande hii. Sasa nimemwambia rais aondoke tu kidogo, aniwachie hii mzee. Huyu mzee tutamumalizia asubuhi. Ama mnasemaje watu wa Karuri? Mnasemaje? Tuko pamoja? Tuihamwe? Sio? Pamoja kabisa. Hebu nione wala wanasema tuko pamoja, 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 pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema Kenya kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mi naona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni. Ama si kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Neguo. Sasa mimi niko hapa na marafiki zetu wengi. Hapa niko na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Si mumesikia Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio tumeungana na Mwami Musalia, tumeungana na Mwami Mheshimiwa Moses Wetangula ambaye ako hapa leo. Mnataka kusikia Mwami Musalia anasemaje? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Haya, watu wa Murang'a hamjambo? Lakini huyu hustler ananichekesha sana.
Anasema ati Uhuru amwondokee kidogo, alenge huyu jamaa. Mambo ya ajabu. Haya, sasa mimi nataka tu nithibitishe mambo mawili. Jambo la kwanza, tumeungana UDA ikiongozwa na Hustler, ANC ikiongozwa na MaDVD, Ford Kenya ikiongozwa na Weta, Tujibebe ikiongozwa na Kabogo na hii ya Kuria, CCK ikiongozwa na Moses Kuria. Tumeungana kwa sababu sisi hatutaki tupangwe. Tunataka tuhakikishe kwamba yule kiongozi ambaye amechaguliwa ni yule ambaye wananchi wamemchagua. Hatutaki mradi wa kubandikiwa. Si namna hiyo? Si mliona hata wakati huyu Raila alienda huko ng'ambo, kitandawili. Si mliona hata Uhuru alifinya remote ya kusema sleep mpaka huyu jamaa kalala akiwa London? Ama hamkuona? Si mliona? Uhuru alifinya remote na jamaa kalala. Sasa sisi tunasema hatutaki kiongozi ambaye mtu atasimama nyuma akifinya remote akisema left anaenda left, akifinya remote inaenda right anaenda right, akiweka pause ana pause. Hapana, sisi tunataka kiongozi ambaye atahudumia wananchi kwa kushika steering sawa sawa, na huyo kiongozi yuko kwa Kenya Kwanza. Si namna hiyo? Tuko pamoja, tutashinda tarehe 9 mwezi wa 8. Tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nawaomba, tunataka ushindi wa thabiti. Hatutaki turudie, hatutaki kitandawili atupeleke kotini. Tunataka tushinde round 1. Nego kana tiguo. Asanteni sana.
Haya, niko na kijana wetu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Karuri oye! Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mheshimiwa Deputy Rais, hapa Karuri hapa ni watu wangwana sana, na hii area hii inaitwa Wangu Ward, na ile the famous school inaitwa Kauya Girls iko hapa na ni shule yetu tunajivunia. Na Mheshimiwa Deputy Rais, hii ward hawa watu walinipea kura na tukapendana zaidi, wakaona kura hapana bado, wakaniongezea wakanipea bibi. Kwa hivyo nimeoa hii ward na naweza kuambia hawa ni watu wazuri sana. Mimi nitasema machache. Andũ aitũ twĩkuo, twĩkuo, nĩ mwakena. Mheshimiwa Deputy Rais, pale tutapita utaona kuna vumbi, kwa sababu tunatengeneza barabara ya hii Wangu Ward. Tunaanza pale Maragi kwenda Gatheru kwenda mpaka Withaga, although hatujaanza kutoka pale Maragi kwa sababu contractor ni different na amechelewa kidogo, lakini anafanya barabara kule Nyeri na atakuja kufanya barabara ya kutoka pale Maragi Karidodo na kurudi pale Kamwembe-inĩ mwena ũyũ wa bara ĩno. Ona bara ĩno nĩ tũkũrũgia tũthiĩ nginya Wanjengi rami na tũgĩthiĩ nginya Withaga. Na waikaria Koimbĩ, kabara karĩa ga Koimbĩ karĩ marimarima ga gũthiĩ Withaga, onako nĩ tũkũnyorokia twĩkĩre rami njerũ igũrũ. Na nĩ mũĩ nĩ tũrekĩra rami kuma harĩa Gĩtuto gũthiĩ nginya Gĩtiri, gũthiĩ nginya Kahuro, nginya kũrĩa Gĩthagara, gũkũ guothe kũrĩkoragwo nĩ kũnyorokia kũnyorokia na rami ĩ njega. Twĩna project ya maĩ na twĩna kilomita 140 tũgwĩkĩra wodi ya Wangũ, na nĩ njũĩ nĩ muonete contractor akĩruta wĩra ũcio. Wa mũico nĩ ũhoro wa mathukuru. Mheshimiwa Deputy Rais, wacha niongee hii kwa Kiswahili usikie. Hapa hii wodi ya Wangu hakuna shule hata moja haina tiles. Tukienda hapa Kauya Primary,
Tukienda Kahuhia Primary, Kahuhia Primary iko na tiles. Kirogo Primary iko na tiles. Getige Primary iko na tiles. Gatheru Primary yote mpaka ile hall iko na tiles. Karigo Primary tumemaliza. Mukango Primary tumemaliza. Getoi Primary tumemaliza. Hata kwenda juu kule Kianderi, kuria Gitweku na kuria Withaga, kuria Gathinja, Koimbe Primary, thukuru ciothe cia wodi ya Wangũ gũtirĩ ĩtarĩ na tairo nĩguo ciana citũ ithomere kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩrĩkia, tusikizane vizuri, weka ibana chini kidogo. Nĩ tũrathikanĩrĩria, ndĩmwĩre kaũndũ. Ithe mũtirona gĩũthi gĩkĩ tũrathaka? Nĩ thiĩte na kanda ĩno gĩcũa-inĩ, nĩ thiĩte nayo kũrĩa Western, nĩ thiĩte nayo kũrĩa Ikamba-inĩ, nĩ thiĩte nayo kũrĩa Meru. Tigai na maheni maya ma TV marahenahenania hapa na pale. Njamba ĩno ĩgacinda mũthee wa Kitendawili na kura nyingĩ gũkĩra iria cindĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na nataka tumalizie na round 1. Ageria kuga nĩ kĩaiywo, rekei ndĩmwĩre. Na mimi nataka niambie huyo Tinga, umezoea kusema kimeibiwa, umezoea kuita maandamano. Ukishindwa na William Ruto hata kujibu, Ndindi Nyoro ndiye atadiru na wewe mundu humundu. Hutasumbua wananchi wa Kenya na hutasumbua hasara. Tunakuwekea PO box mpaka Bondo ukapumzike, uachie vijana wafanye kazi. Kia mũico rĩ, kia mũico turanyita kanda ĩno tondũ nĩ ĩrarora bei ya kahũa, bei ya macani, bei ya iria, tondũ mũrĩmi atheka, mũrĩmi akena, ona Kenya nĩ yakena. Hau hangĩ nĩ akũrora biacara ya bottom up nĩguo ithuothe tũnyitane twake uchumi wa Kenya. Nĩ twaiguithanĩria? Ndauga UDA tukauga Ruto State House. UDA, UDA, UDA. Wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto, kura ya William Ruto.
Haya, niko na jamaa hapo anaitwa Kang'ata wa Maroa.
Andũ a Karuri, ndauga Ruto mũkauga Kang'ata, na ndauga Kang'ata mũkauga Ruto, Ruto, Kang'ata, Kang'ata. Wapi kura za Ruto, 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 Ruto? Mimi nataka kumrudishia His Excellency shukran. Nilimuomba mambo mawili, nikamwambia ametembea Murang'a kule pande za Maragwa, Gatanga, lakini atembee hapa kwetu Kiharu na Wangu. Akaitikia, na diposa Mheshimiwa Ndindi amemleta tukiwa naye tuko Kiharu na tunaelekea mpaka Kangema. La pili, nilikuwa na harusi. Hiyo harusi nikasema sitapeleka Murang'a, nitapeleka Gathinja. His Excellency akaniambia yuko, akaambia rais akuje Gathinja. Alipokuja Gathinja, Ndindi tukiwa tumeongea na yeye akamrequest barabara ya Wajengi itengenezwe. Nĩrathondekwo kana ndĩrathondekwo? Bas, thengio mũno Mheshimiwa William Ruto. Tũramũhoya gĩtĩ kĩa ngavana nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, tũramwĩrĩra nĩ tũkamũhe kandi ya NHIF mũtakuruta ciringi ĩmwe mwathura Kang'ata gavana wa Murang'a. Wa kerĩ, nĩ tũgũthondeka kĩgĩna kĩa wodi o wodi, tũtigekoragwo atĩ gavana e Murang'a noguo tũngĩka maendeleo gũkũ icagi-inĩ. Wa gatatũ, nĩ tũkanyitĩrĩra bei ya iria ritũ na kahũa gaitũ, tũtigetĩkĩra iria ritũ rĩthi kĩanda wa ciringi 42 o rita o rita. Nĩ mwanyita? Nĩkĩo ndĩramũhoya gĩtĩ kĩa gavana, tondũ ũcio nĩ maũndũ marĩa tũrenda. Nĩ mũkanyitĩra William Ruto na andũ a UDA kuma igũrũ nginya kĩanda. Hũrĩrani William Ruto makobi, makobi.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Andũ a Wangũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Wangũ mwĩ gũkũ nĩ inyuĩ ma mũkaumĩra ũguo mũkenete ũguo nĩ kwenda njamba ĩno ĩtagwo Ruto, Ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩramenwo, ĩno ĩrahĩtwo, ĩno ĩraturithio, ĩno ĩraugĩrĩrwo igenyo, nĩ mũkũrũgama nayo? Nĩ andũ aigana nĩ mũkũrũgama nayo? Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ kura ciothe tũrahe William Ruto kura 500,000. Inyuĩ nĩ mũkũmũhe? Nimesikia hii mtu anaitwa Murathe, msemaji wa Uhuru Kenyatta, akisema hapo mbeleni alikuwa anasema ati wanahitaji 10% ya kura ya Mount Kenya. Sasa amepinduka anasema ati Azimio hawahitaji kura yetu, vile amejua hakuna kura hapa. Wewe Murathe, wacha madharau. Sisi unasema hutaki kura zetu, kwa nini unasema namna hiyo na hizo kura hakuna? Kana kwa kura cia mundu ucio? Hapa hakuna kura zenu. Nyinyi muende mtafute kura zenu. Kura zetu hapa tumesikizana ni ya nani? Ni ciao. Kĩmwana gĩgĩtagwo Ndĩndĩ nĩkĩrutĩte wĩra? Nĩ kĩega? Nĩ mũgũtũhe kĩmwana gĩkĩ gĩtumagaria tũgacenjia kura cia Ruto? Nĩ mũgũkĩhe rũtha? Nĩ aigana makũhe Ndĩndĩ rũtha agateithia Ruto na kũrĩa kũngĩ? Harambee! Harambee! Nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi.
Haya, Washama MCA wetu wa hapa, panda hapo juu.
Nĩ inyuĩ mũkĩte ũguo nĩ ũndũ wa kwenda Ruto, nĩ mũkamũthura atuĩka president witũ wa gatano. Nyoniai na guoko. Thank you so much. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũmenye Mheshimiwa Deputy President, hawa watu wa Wango wanakupenda sana katika Kenya yetu na wanakupenda kabisa. Kwa hivyo wewe ukipita Thanksgiving yako ukuje hapa Wango. Asante sana. Palipiga makofi. Asante.
Ah, UDA! UDA! Nĩ ndamwĩrĩka mwĩhera Ruto. Nĩwe ũyũ. Nĩ akinya gũkũ. Ndaiga Gĩcini tũkoiga Ruto. Gĩcini! Gĩcini! Mwathura ta MCA wanyu, Ruto ndakahutio nĩ mũndũ. Ngamũrora nginya ndagĩka ya mũico na 2022 tugĩte nĩ Gĩcini na Ruto MCA wa Ward.
Haya, tuko na bwana Kibue.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Deputy Rais, karibu hapa Wango. Huyu ni Moses Kevue. Nataka mnipe kura yenu, niwe mjumbe wenu hapa MCA Wango. Mtanipea kura? Mtanipea kura? Acha nione kura yangu na Mheshimiwa Deputy Rais.
Asante sana. Haya, Lucy Ngugi ambaye anatafuta kiti ya women rep.
Mwathani agocwo andũ a Wangũ. Njĩtagwo Lucy Nyambura wa Ngũgĩ. Nĩ ndamũhoya wĩra wa Women Rep, nĩ ndamũhoya kura yanyu mũnjigĩre na Ngai amũige na amwende. Asante.